Sanganigwa Children Home. Umoja, tumekuja kuleta vitu kama hapa mnavyoona.
Mhm.
Unga wa sembe kilo 25 25 kilo 100. Sabuni ya kufulia gunia moja halisi kilo 15. Biskuti za glukosi boksi 2. Mafuta ya kupikia kilo 10. Lita 10. Soda freshi zipo 48. Maji poa pisi ziko pisi 3 sawasawa na chupa 46.
Mm.
Mpira ni 5 na Big Bomb package 1.
Mm. Kwa hiyo mnasemaje huko? Washukuru. Ndio.
Maana ishimwe.
Yeah. Maanake hapa sister
Angekuwa
ungetufanyia kama kutakuwa maombi utufanyie maombi, alafu kama kuna kijana ambaye ukatuchagulia kijana mmoja, mvulana na msichana.
samani labda samani kidogo, labda kama una la kuongea kwanza kabla maombi, ungeongea kwanza kuhusiana hata na nani na msaada, alafu baadaye baada ya mwisho mwisho ndio tuna hey.
Eh. Mm.
Sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kabla sijaongea kwanza, ninaomba mmoja wenu ataongea badala ya wengine, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mjipange huko.
Hey, wajiandae.
Haya, naanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Goretti Gerard Ulaya wa shirika la Masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika, makao makuu yako Sumbawanga.
Ndio.
Kwa hiyo kiutume tuko hapa Sanganigwa kwa ajili ya kusaidiana na hawa vijana wetu.
Mm.
Na hapa nyuma yangu yupo kansela ambaye tuko pamoja kuwahudumia hawa watoto.
Mm. Mm.
Tunapenda kutoa shukrani kubwa kwa zawadi hii ambayo mmejitoa kwa ukarimu na kwa upendo wa dhati.
Ndio.
Sisi hatuna cha kuwapatia isipokuwa tu tutazidi kuwaombea kwa Mungu. Tunajua sala za yatima zinapenya mawingu na zinafika kwenye kiti cha enzi.
Ndio.
Kwa hiyo sala zetu zitaweza kumfikia Mungu naye atawazidishia kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Tunawashukuru sana, karibuni tena.
Ndio, asante sana.
Yeah.
Yeah.
Aliyejiandaa
Aliyejiandaa ni nani?
Bingwa bingwa zaidi.
Bingwa zaidi ni nani?
Kwa niongee mimi.
Mm.
Hey, ongea yes. Labda na kansela anaweza kuwa na nani na neno kabla hajaongea jamaa.
subiria kwanza.
Shikamoo kwanza.
Marahaba. Habarini za jioni,
Mm, salama.
Salama.
wageni wetu karibuni sana.
Ndiyo, tumekaribia.
Tumepata salamu zenu na tumefurahi kuwaona. Karibuni sana, hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Maana ya Sanganigwa nadhani mtakuwa mmeshaambiwa eh?
Ah, bado.
Lakini basi maana ya Sanganigwa ni tujisikie tuko nyumbani, na wale wenzetu walioendelea zaidi wanatuambia feel welcome.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba mjisikie mko nyumbani na karibuni tena na tena.
Asante sana.
Anthony, tulia.
Ya, kwa majina naitwa Yoktan Rogasian, ni mtoto wa hapa Sanganigwa na ninasoma chuo mwaka wa tatu sasa diploma, nasomea sheria.
Mhm.
Kwa niaba ya watoto wenzangu wavulana ningeomba kushukuru kwa hichi kikubwa ambacho mmetuletea.
Mm.
Nyie mnaweza kusema ni kidogo, lakini kwa sisi tunaona ni kikubwa sana, na naomba pale ambapo mmetoa Mungu azidishie zaidi na msichoke kutoa hapa, muendelee kutoa zaidi na zaidi. Mwisho wa siku tupendane sisi na nyie, ili Mungu azidishie mengi zaidi.
Mhm.
Asanteni.
Mm.
Nyerenga la kuongea.
Twende na nini? HR.
Habari za jioni jamani.
Salama.
Jamani, kwa kweli hata sisi wenyewe kama mlivyoona tumetembea na zawadi ndogo hii, tukasema tuje tuwaone wenzetu, tuwasalimie, tucheze pamoja, mwisho wa siku mambo mengine yaendelee. Kimsingi tunashukuru kwa kukutana na nyinyi na uongozi pia, wakati tulipofika siku ile wametupokea vizuri.
Ambia sogea hivi. Umejitenga sana.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na nyinyi watoto Mwenyezi Mungu awabariki. Wale ambao wanasoma kimsingi wakazani, elimu ndio kila kitu.
Asante sana.